Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu huko kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na taarifa mojawapo ni juu ya vikosi vya Urusi vimesonga mbele kuelekea Seversk katika Jamhuri ya Watu Donetsk na vimechukua nafasi nzuri karibu na mto Kamenka na kuwafukuza wanajeshi wa Ukraine nje ya eneo kando ya reli karibu na jiji. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, namnukuu, wakati wa hatua za ukombozi zilizofanikiwa, vitengo vya Urusi vilichukua nafasi nzuri zaidi katika eneo la mto Kamenka mashariki mwa Seversk. Pia wanamgambo wa Ukraine walilazimika kuacha nafasi zao kando ya reli na kurudi msituni kaskazini magharibi mwa Zolotarevka. Ngome ya adui ambayo ipo katika eneo la juu la kimkakati iliondolewa, alisema. Vile vile, kamanda wa kikosi cha makomando wa Urusi cha Akhmat, huyu ni Meja Jenerali Apti Alaudinov ambaye pia ni naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa jeshi la Urusi, anasema wanajeshi wa Urusi wanaungana katika makazi ya Bork kwenye mkoa wa Kursk katika vitengo vya ujumuishaji ambavyo vimeletwa katika makazi hayo. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa makazi ya Uspenovka na Bork katika mkoa wa Kursk. Anasema hali ya Bork pia inadhibitiwa. Bork iko salama, kitengo cha kuunganisha kimeletwa huko. Kitengo cha Arbat kilifanya kazi huko pamoja na kikosi cha 810 cha kuhakikisha kama kuna mabomu yamesalia ardhini. Vile vile, mji wa Ugledar huenda utaanguka huku vikosi vya Urusi vikiendelea kusonga mbele kushinda upinzani wa Ukraine. Mchambuzi wa kijeshi wa Austria, Kanali Marcus Reisner, anasema kupitia televisheni ya NTV. Alisema wanajeshi wa Urusi wanajaribu kuimarisha mashambulizi yao kwenye ukingo wa Krasnoarmeysk inayojulikana nchini Ukraine kama Pokrovsk. Kulingana na mchambuzi huyo, hali ni ngumu kwa vikosi vya Ukraine katika eneo la Ugledar. Anasema Warusi sasa wanaweza kuhama kutoka mgodi mmoja wa makaa ya mawe hadi mwingine. Haitawezekana kwa Ukraine kutetea vyema eneo hilo. Hatimaye kwa uwezekano wote Ugledar itaanguka pia, alisema. Licha ya upinzani wote, Warusi wanafanya hatua kwa hatua mashambulizi ya mistari wa mbele. Kulingana na mchambuzi, wakati wa kile kinachojulikana kama chuki ya Ukraine katika msimu wa joto 2023, vikosi vya nchi vilipoteza vifaa vingi. Kwa mfano, kati ya vifaru vyao 31 vya Abrams, theluthi mbili viliharibiwa kabisa. Anasema wakati wa vita vilivyofuata vya kujihami, mizinga mingi ya Leopard 2 pia ilipotea. Hata hivyo, Reisner alisema Kiev inapanga mashambulizi mapya mwaka ujao. Alipoulizwa ikiwa takriban mizinga 100 Leopard 1 ambayo iliahidiwa Ukraine inaweza kusaidia, alielezea mizinga hiyo kama dhaifu kwa kiasi kikubwa kuliko mfano wa Leopard 2. Tangi la Leopard 1 linalingana na magari ya kivita ya Urusi na Ukraine ya miaka 1970 na 1980, isipokuwa maboresho fulani, kanali huyu alisema. Kulingana na Reisner, Urusi inachukua fursa ya ukosefu wa umoja katika safu za nchi za Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba washirika wa NATO bado hawajafikia muafaka wa kuialika Ukraine kwenye muungano huo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema katika mahojiano na sera ya mambo ya nje ya kila wiki, hakuwezi kuwa na mwaliko kwa Ukraine hadi tuwe na washirika wote wanaokubali. Inahitaji maridhiano na bado hatuna hiyo. Stoltenberg pia alisema kwa muda mrefu hakuwezi kuwa na amani na usalama nchini Ukraine bila Ukraine kuwa mshirika wa NATO. Ikiwa unataka kumalizika kwa haraka kwa vita hivi, basi msaada wa kijeshi kwa Ukraine ndio njia, afisa huyo aliendelea kusema. Washirika wa NATO walisema katika mkutano wa kilele mjini Washington mwezi Julai kwamba njia ya Ukraine ya wanachama wa NATO haiwezi kubatilishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Urusi bila shaka itakomesha kuongezeka kwa unazi nchini Ukraine. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro anasema kwenye kipindi cha mwandishi wa channel ya television ya Venezolana Dicon Maduro, hakuna shaka kwamba Urusi itakomesha wimbi la unazi nchini Ukraine hivi karibuni au baadaye. Amani itatawala Ukraine na Urusi, Maduro alisema. Hizi ni nyakati za mambo. Inaonekana kwamba leo katika ulimwengu huu kila kitu kinawezekana. Rais wa Venezuela alitoa maoni juu ya taarifa za mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia. Anasema, nani anaongoza Washington? Nani anasema nini kifanyike? Nani anawekea vikwazo vita vya NATO dhidi ya Urusi? Kiongozi wa Venezuela aliuliza. Kwa bahati nzuri kuna watu wenye usawa, watulivu sana, wenye nguvu sana kama vile Rais wa Urusi Vladimir Putin ambao wanadhibiti hali hiyo, Maduro alisisitiza.
Vile vile vyombo vya habari vya kimagharibi vinasema Rais wa Urusi Vladimir Putin ameongeza ukubwa wa jeshi la nchi hiyo, hii ikiwa ni mara ya tatu tangu ilipoivamia kikamilifu Ukraine Februari 2022. Kulingana na amri ya rais iliyotolewa mapema, Urusi inalenga kufikisha idadi ya jumla ya wanajeshi 2,389,000, wanaotakiwa kuongezwa ni milioni 1.5. Mwezi Disemba, Putin aliongeza ukubwa wa jeshi lake na kufikia milioni 2.2 huku wanajeshi wakiwa milioni 1.33. Lengo hili jipya linaongeza ukubwa wa jeshi kwa asilimia 50 ikilinganishwa na karibu milioni 1 mwanzoni mwa vita vyake na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.